Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imepunguza viwango vya gharama za mawasiliano ya simu kutoka shilingi 26 na senti 96 kwa dakika moja mwaka huu hadi kufikia shilingi 15 na senti 60 hapo mwakani, ikiwa ni sehemu ya kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi kupitia huduma za mawasiliano. Akitangaza viwango vipya vitakavyoanza kutumika Januari mosi mwaka 2018, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Mhandisi James Kilaba amesema gharama hizo zitaendelea kupungua kila mwaka hadi kufikia shilingi 2 mwaka 2022, hatua itakayochochea idadi ya watumiaji wa mawasiliano na hivyo kuongeza pato la watoa huduma na taifa kwa ujumla. Innocent Alois anakuja na maelezo zaidi.
Kukua kwa teknolojia kunaenda sambamba na kuongezeka kwa fursa za kiuchumi katika nyanja mbalimbali, huku sekta ya mawasiliano ikichukua nafasi kubwa kwenye maendeleo ya taifa. Wakati umuhimu wa huduma za mawasiliano ukizidi kuongezeka, gharama za mwingiliano wa mitandao ya simu ambazo ni shilingi 26 na senti 96 kwa dakika kinaonekana kuwa kikwazo kwa watumiaji.
Ukipewa dakika za kupiga mitandao mingine au mitandao yote, anasema zinakuwa ni dakika chache mno, ni finyu, zinatubana.
Kulikuwa na vifurushi, kifurushi cha shilingi 1000 kilikuwa kinasaidia, lakini sasa hivi wameongeza vifurushi, maana unakuta kifurushi unabaka 1500. Mimi nilikuwa naomba TCRA labda wafuatilie hii mitandao ambayo inapandisha bei kiholela holela tu.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imefanya tathmini ya gharama hizo, ambapo imekuja na viwango vipya kwa miaka 5 ijayo.
Kuanzia Januari mosi 2018, gharama za mwingiliano kwa dakika zitakuwa Tanzania shillings 15.60. Januari mosi 2019 tutakuwa na 10 shilingi za Tanzania 10 nukta au na senti 40. Na kipindi cha mwaka wa mwisho ambacho kitaanza Januari mosi 2022 zitakuwa shilingi 2.
Mabadiliko haya ya viwango vya mwingiliano wa mitandao ya simu una maana gani kwa uchumi wa taifa?
Ni kushuka kwa gharama za mwingiliano ambao kutasababisha ongezeko la dakika za maongezi na hivyo kuongezeka kwa mapato ya watoa huduma wao wenyewe na yale ya serikali kutokana na ongezeko la matumizi ya huduma mbalimbali za mawasiliano.
Suala la tozo za ving'amuzi kwa chaneli huru nalo likakemewa na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA.
TCRA imeitoza kampuni ya Star Media Tanzania Limited faini ya shilingi za Tanzania milioni 100 baada ya kubainika kutoza fedha watazamaji wake wa televisheni kwa chaneli zinazotakiwa kuonekana bure ya FTA. TCRA inaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kuwa ving'amuzi vya StarTimes, Continental, Digitech na Tigo vinaendelea kuonyesha chaneli zote za kitaifa za FTA bure.
Kutoka jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois, Azam News.